Cindy, si nilishakwambia huyo mzee wako usifike naye hapo. Huyo mzee unamleta wa kazi gani? Yaani mpaka wamama wa jirani wananiambia mtoto wako anatembea na wababu. Cindy, ni kweli anatulipia nyumba, ni kweli anatuweka hapa ambapo tulipo. Lakini sasa kuna haja gani ya wewe kuweza kumleta? Kuna haja gani ya wewe kuweza kumleta? Huwezi kufanya mambo yako kimya kimya mpaka mtaani wamuone. Hujui yule ni mzee. Tena hata sio baba yako, ni babu yako. Halafu unamleta hapa. Unajua Cindy, kuna wakati mimi sikuelewagi ni vitu gani ambavyo mwanangu huwaga unafikiria. Sielewi kabisa. Unajua kuna wakati mwingine huwa najiuliza, hata kama ndio ametutoa barabarani, mwanangu, vitu vingine inabidi ufiche. Wazee kama hawa, hebu angalia kizee kama kile kinakaribia kufa. Mimi mama yako kingenitongoza, ningekimbia. Yaani hizo mbio ambazo ningetimuka, ningejua kama kinataka kukata roho. Lakini Cindy, roho ngumu uliokuwa nayo mwanangu, hata ndio tuseme ndio huu masikini sasa, Yaani una kazi ya kunizalilisha tu, unanizalilisha tu katika jamii. Yaani wananiona mama yako kama sio mtu ambaye mwenye akili timamu. Sielewi ni wapi Alex nilikosea. Lakini Cindy, sikiliza nikwambie, mimi mwanangu nafurahia huduma zote unazozileta, lakini huyo baba sitaki kumuona. Hata basi, hata mkija mwingie ndani hapo nje mmekaa mnakumbatiana, mabusu na babu yako, mabusu kweli na babu yako kweli. Wewe unaona ni kitu cha msingi? Cindy, Cindy, badilika bwana, wacha kunitia aibu ama tuame huu mtaa.
Hivi mama, maisha unayoona alivyo magumu, maisha unayoona alivyo magumu mama, tumeshakosea maisha. Huyu mzee ndo ambaye ametutoa katika maisha. Unafikiri mama, mi napenda kutembea na watu wazima kama huyu mzee? Unafikiri napenda? Sipendi umasikini mamangu, umening'ang'ania. Huu umasikini ambao umening'ang'ania sio wa hali ya kawaida. Hebu angalia wenzangu, hebu mwangalie Rian tuliyekuwa tunamnyanyasa kama nini, sasa hivi anaishi maisha mazuri, ni mwanasheria. Halafu mimi nimepata nini? Tunaishi katika kijumba kama digidigi, na iko kijumba kama sio ule mzee tusingekuwa hata na mahali pa kukaa. Mama, umesahau mahali ambapo tulikuwa tunalala? Tumelala barabarani kwa muda gani? Au unaowaogopa walikuwa wanakusaidia chochote? Mama, come on, wacha uoga. Sikiliza nikwambie mama yangu, Kama ulishindwa kuchukua mali za kaka yako ukawaachia wale watoto wakaweza wakachukua hizo mali zote, we unafikiri utaishi?
Cindy, naelewa hayo yote, lakini haupaswi kuniambia mimi kama mama yako. Unajua kabisa ni uchungu wa kiasi gani ambacho nimepitia. Wale watoto nilijua watanipa mali za kakaangu japo kidogo, lakini imeishia wapi?
Tumelala barabarani ni kweli, lakini usisahau kwamba wale watoto, hasa huyu Rian, ndio ambaye tulikuwa tunampeleka vizuri tu, tulikuwa tunamsumbua na kumnyanyasa, lakini alifanya kitu gani? Alinyanyuka. Angalia yule Mabange, Mabange hata akili hana, yaani anaishia kufa. Sikiliza nikwambie Cindy, huyo mwanaume kama kweli anakupenda akujengee nyumba, tutoke katika hiki kipalango cha kupanga. Tunakaa hapa kwenye kipalango cha kupanga kachumba kenyewe, ukigeuka huku unajikusa, ukigeuka huku unajikusa, alafu unasema eti unatembea na mzee. Mzee gani ambaye hana pesa? Unajua wakati wa enzi zangu mimi nilikuwa natafuta watu wenye pesa wa kuweza kunisaidia. Sasa huyu analeta kipalango kweli, alafu unataka nimpigie makofi kipalango, eh? Mama, kuna wakati unanichosha, yaani unanichosha kupita maelezo. Hehe, huyu ambaye ameleta kitu kizuri yuko wapi? Mama, mbona sikuoni? Mbona wakati unalala njiani sikukuona iko kitu kizuri ambacho ulikuwa nacho? Mama, sikiliza nikwambie, maisha sisi tumeyashindwa, twende taratibu. Huyu mzee atatusaidia. Nimeshakwambia mama ni mstaafu, ana pesa zake, tutakula hela za ustaafu mama yangu, eh?
Wewe mkubali huyu mzee, hatuna namna nyingine, hakuna njia nyingine mama yangu. Wewe nenda mbele, urudi nyuma. Huyu mzee ndo ambaye anatufaa katika maisha yetu. Mama, sijatongozwa, nisikufiche, sijatongozwa. Napita huko barabara, sijui hata ni nini kimenifunika, sijui ni pepo, sijui ni uzee, sielewi hata ni kitu gani mama yangu. Sitongozwi, nikwambie ukweli, sitongozwi mwanao. Mama, na uzuri huu ambao niko nao, sijui wananionaje jamani, sijui ndo kinyago, sijui ndo paka, sijui ndo kitu gani. Cindy, nakuchosha kukuambia ukweli. Mama yako achoki kukuambia ukweli. Atakwambia ukweli asubuhi, atakwambia ukweli mchana, atakwambia ukweli usiku. Mimi ndo mtu pekee ambaye ninaweza kukuambia kitu kama kilivyo. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza. Hebu angalia wale wamama walivyosimama huko nje, yaani wamesimama wakaangalia. Huyo baba unayetembea ni mume wangu mimi, angekuwepo. Lakini Cindy, umejikaza mwanangu.
Haya, wacha niende na shughuli zangu, na akimaliza mwambie na nyumba nataka kujengewa. Usisahau, iko ni kitu muhimu sana katika maisha. Tukipata mahali pa kuweka hiki kichwa, pa kutufunika na kutusitiri, hayo mambo mengine yataenda. Taanza kumpenda mzee mstaafu. Jackson mpenzi wangu, unajua kabisa ni lazima nisafiri. Ofisi kisha chagua, imechagua. Sikiliza nikwambie Jackson, huyu ndugu yangu Mabange wala asikusumbue. Hana uwezo wa kufika hapa. Anafikaje hapa? Eh? Mimi na yeye kwanza hatuna mawasiliano yoyote wala hatuzungumzi. Sasa atafika hapa anakuja kufanya nini? Unajua, sikiliza nikwambie Jackson, huyu wewe uwaga unamlazia tu damu. Huyu sio mtu wa kumlazia damu. Huyu ni mtu wa kukaa imara. Jackson, unamwonea huruma sana Ryan. Ryan sio mtu wa kuonea huruma hata kidogo, kwa sababu njia aliyoichagua hakuna mtu ambaye alimchagulia, aliichagua peke yake. Jackson mpenzi wangu, eh? Hakuna binadamu ambaye anampangia mtu maisha. Mtu anachagua maisha yake mwenyewe. Yeye ameamua kuwa mnyama, hatukumtuma, aliamua mwenyewe, na ni pacha wangu, sio wa kwako.
Ryan, sio kwamba namwogopa Mabangi. Mimi siwezi kumwogopa Mabangi, namwonea huruma. Leo na kesho kutwa yule ni ndugu yako. Najua kabisa Ryan ulivyo na moyo huo, hauwezi kusikia ndugu yako amepata tatizo ukakaa hapa kwa amani. Na mimi siko tayari mpaka ifikie hatua hiyo. Nitakuwa sasa ni mume gani? Nitakuwa ni mpenzi gani kwako mpenzi wangu? Mi najua kabisa yule aliingia kule kwa sababu ya makundi ambayo yuko nayo, na watammaliza, watammaliza kwa sababu Ryan huwaga hafikirii, anaenda kurupukurupu tu bila mwenyewe hata kuumiza akili yake. Haya, wacha tuache mke wangu. Unakaa siku ngapi kikazi? Kwa sababu nitakumiss na unajua Jackson sijazoea kukaa bila wewe. Hebu niambie mama, unaenda kwa siku ngapi huko unakoelekea?
Mpenzi wangu, ni wiki moja tu, ni wiki moja nitakaa mbali na upeo wa macho yako, lakini nitarejea. Hata wewe unavyoondokaga waga, mimi mwenyewe napata tabu kweli, lakini najua mume wangu yupo kazini. Jackson baba, mimi nitawahi kurudi, na nikirudi nitakuletea zawadi nzuri kabisa mpenzi wangu. Sawa baba, hakuna haja ya kuanza kukaa sijui utanimisi. Najua itakuwa ngumu kwa upande wako kwa sababu ndo mara ya kwanza tunakaa mbali tokea tuanze kuishi pamoja, lakini usijali, Utazoea na ni muda mfupi, kazi ni ya muda mfupi tu. Nitamaliza, nitakuwa nakupigia simu, tunaongea video call hivyo, na hautaona kabisa kwamba umenimiss, si ndio?
Sawa mke wangu, siwezi kukataa wewe kwenda kazini. Nenda kazini, kapambane. Najua tunapambana kwa ajili ya watoto wetu wa baadaye na familia yetu, si ndio mama? Kwa hiyo hakuna shida kabisa. Na Ryan, kuna kitu kingine usisahau, mimi mumeo waga napenda kula chakula chako. Kwa hiyo sio vibaya ukanipikia ukaniwekea hicho chakula cha wiki, mi nitakuwa napasha tu nakula kuliko nirudi kazini halafu tena nakuja kupika ama naenda kwenye vibanda huko. Mimi sipendi kula kwenye vibanda, na unajua Jackson, napenda mkono wako, mkono wako mtamu, mapishi matamu, asikwambie mtu. Ryan, uko vizuri jikoni, napenda ukinipikia mama.
Nilijua tu unapenda mapishi na ndo kitu pekee ambacho utakachokimisi. Jackson, kumbe hunimisi mimi, utamisi mapishi, si ndio? Nitakupikia mpenzi wangu, wala hata usijali. Nitakupakia vizuri kabisa katika friji na utakuwa unachukua na kupasha kadri ambavyo unataka kula, wala hata usijali kabisa. Ryan, niko kwa ajili yako. Nani mwingine ambaye nitampikia zaidi yako wewe mpenzi wangu? Hakuna, bali ni wewe Jackson Lazizi wangu. Bwana wewe Kisoda, sijakuona muda mrefu. Nakwambia nikikupa hizi kazi hizi Kisoda, nakwambia rafiki yangu lazima upige kitu cha shuti ndefu. Sikiliza nikwambie, unajua Omari anazingua sana. Sasa Kisoda, nataka mavazi ya kistaarabu, ufanye mafekeche mafekeche nipate na wigi, si ndio? Wigi nataka wigi kama unajua ndugu yangu yule Ryan anavovaa ndivyo nataka nivae.
Kuna mchongo Kisoda, eh? Na mchongo huu babu, nikiweza nikiingia vizuri, yani nikakaa kama katoto fulani hivi, malkia fulani hivi. Unajua yule ndugu yangu Rian ana katabia fulani hivi, kaustaarabu fulani hivi ambapo mimi sina. Nataka niingie mule, eh? Nipite na vitu. Kisoda, sikiliza nikwambie, nataka nipite na vitu. Yaani nikisikia huyu hapa Rian anakuja, sijajua anaondoka pale kwa muda gani, lakini najua anaenda kwenye vikao. Kuna mtu ofisini kwao kanitonya mtonyo huo, ha?
Ah, mshikaji, mbona kama sijakuelewa? Hebu chachua kidogo. Unataka nipige nini? Nikuletee mawigi? Mawigi ya nani unataka? Ama nikapite nayo nikakuapue alafu nikuletee? Unataka kuolewa ama unataka kufanyeje? Sasa Rayani, wa ukiolewa kina Kisoda tunaishi vipi mama? Anchecheme checheme, si unajua tena, yaani ukipiga unakuja na madini mwenzangu, unatuchoroshia mchezo. Unajua kuchora mchezo, chezo ukilichora yani linakaa limenyoka. Unajua Omari, sikiliza nikwambie, Omari mshikaji wetu, lakini Omari anazingua ishu nyingi. Omari waga yani anaendaga kichwa kichwa tu, sijui amewekewa nywele, sijui amewekewa ubongo peke yake, yani hata simuelewi. Haya, nipe mikakati, nipe mikakati bosi wangu, nipe mikakati Kisoda, niko hapa.
Ah, Kisoda umezeeka nini? Nataka mawigi mie, mawigi kama anayovaa Riani. Riani ndugu yangu yule, kwani wewe hujuaje mawigi anayoyavaa na zile pamba zake? Si unajua sasa hivi mimi sina mkwanja wa kununua hizo nguo, lakini nazitaka zile za kwenda kusomea ramani. Kama nilivyokuambia, ndugu yangu yule anasafiri, nataka niingie katika nizame ndani kule, nikakae na yule mtoto mzuri, nimpapase papase, nimshikeshike, nipite na vyangu kule. Nataka pesa, nataka pesa. We Riani naye ndugu yangu anaendaje kuolewa na mvulana mrembo namna ile? Yule si mchumba tu. Sasa yule nataka nimsasamole, nimkwapue kwapue, yani nichukue vitu. Mshikaji wangu pale tunaweza tukapata vitu vya kuuza, na maisha huku kitaa yameshakuwa magumu. Kwa hiyo lazima tupitie mbinu mbadala. Najibadilisha pale, naingia kama Rian, kumbe mi mwenyewe Ryan.
Ai bwana we. Wigi umepata. Wigi umepata hapo kitu cha Beyonce, Shakira, Rihanna, Cardi B na wengine wengi. Wigi umepata mama, sema jingine. Hivyo vinguo tu, yaani naenda kupita navyo nikikuta kamba, yani na chechema chechema mkwapu, naondoka. Umesikia dada? Subiri, nishajua mahali ambapo wanafua sana. Yaani mi nazama ndani nabeba mzigo, Kisoda unanijua. Dakika 10 nyingi, nipe dakika 10, wacha niende kitaa huko, nakuja na mzigo. Hujaniambia wigi jeusi, jekundu, la bluu, manake wewe siku hizi unavaa rangi rangi tena. Kisoda sije na nyeusi ukaja ukaniambia nimekuja na kunguru.
Kisoda, wacha kunizingua bwana. Wewe ushaionaga mtu aliyesomea uwakili anavaa wigi la kijani bwana? Kisoda vipi? Leta wigi jeusi hapa, hayo hayo kina Cardi B, kina Rihanna, kina sijui nani, weka weka weka. Hayo ndo nayoyataka sasa. Nikivaa hivi na nilivyokuwa chuma sasa, chuma Raya ni chuma tena chuma kweli kweli. Sikiliza nikwambie we Kisoda, nenda changamka, pesa yako utaipata nikishaingia kwenye ule mjengo.
Wewe mtoto unamkumbuka Dalali Mudi? Nilikwambiaje wewe? Nilikwambia utaishi maisha magumu baada ya kuuza ile nyumba. Nilikwambia upangishe, tena nilikupa msimamo mzuri, nilikuona kama mdogo wangu nakwambia. Hebu angalia sasa, uko na mabange sasa hivi. Hawa ni watu wa kukaa nao. Ndugu yangu umepotea, yaani tena umepotea vibaya kuliko maelezo. Angalia ndugu yako yule anavyokula nani, msomi yule anavyokula kodi kiulaini. Wewe sasa uko na mabange, mna kazi ya kupepeta barabara. Wacha ni waache. Wanasema mtoto wa mwenzio mkubwa mwenzio, ndo nyie hapo sasa. Dunia itawafunza nyinyi, waangalie.
Kwani vipi wewe, mbona unaingilia maisha ya watu? Wewe unajua tutakuzingua ujue, yaani tutakusaula. Jikatae basi, ondoka. Mwangalie Dalali Mudi, Dalali Mudi, na maana sie tunatuona mabange sasa.
Si ndio? Sikiliza nikuambie wewe, we bado mdogo sana katika hii dunia, umesikia wewe?
Kisoda, hakuna haja ya kupigishana naye kelele huyu fala. Dalali Mudi, dalali Mudi. Kwani wewe si ndo ulikuja kuuza ile nyumba we mshenzi? Mbona ukuzikataa zile pesa ambazo nilizokupa? Hebu jikatae huko kabla sijakuchangamsha sasa hivi. Mshenzi mkubwa we, dalali Mudi, dalali Mudi, dalali Mudi babangu mzazi. Hebu toka bwana we.